Petro.
Na Petro. Kwa hiyo wakawaambia wanafunzi wote, hasa zaidi Petro, kwamba watakutana naye Galilaya. Jina Bwana pe sifa. Kwa hizo habari zilipofika kwamba Bwana amesema wewe Petro uongoze watu kwenda Galilaya, kuna jambo la kwanza ambalo Petro alikosea, ingawa linaonekana ni jambo zuri na la kistaarabu. Mungu abariki. Badala ya Petro kuamini na kutii maelekezo aliyopewa, badala ya kwenda Galilaya, Petro alienda kaburini. Jina Bwana pe sifa. Kwa nini alienda kaburini? Alienda kujiridhisha kwamba ni kweli amefufuka au la. Na ndipo maandiko yanasema, ukiendelea kusoma mara pengine kwa kuwa wakati hatutayasoma yote, yanasema aliingia mpaka ndani ya kaburi. Jina Bwana pe sifa. Na yeye unajua ndiye aliyehusika kwenye kumzika Yesu. Kwa hiyo akaenda akaziona zile sanda. Maandiko yanasema akazichukua akazikung'uta kuhakikisha kwamba kwenye zile sanda hakuna hata ukucha, na akajiridhisha kweli Yesu hayumo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndipo basi maandiko yanatuambia alivyotoka kaburini akarudi kwa wanafunzi wenzie. Aliporudi kwa wanafunzi wenzie akafanya jambo jingine tena. Mungu abariki. Hakwenda Galilaya, alienda wapi? Aliwaelekeza wanafunzi wenzie wapi? Ndipo tungeenda kusoma hapo, ni Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 3. Nataka tu niongee kama hadithi, lakini ninaamini kwa Mkristo makini kuna vitu atapata kwenye aya nayo yasema ambavyo vitamsaidia kwenye mwendo wa safari yake. Si nyakati zote huwa ni shwari. Kuna nyakati za mawimbi, kuna nyakati za zoruba, nyakati za mvua na jua kwenye safari ya maisha ya Ukristo. Si wakati wote ni maji ya utulivu. Ehe.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Simoni Petro akawaambia, siendi Galilaya, mimi naenda zangu kuvua samaki. Sikiza, taarifa ya habari ilikuwa inasema waende Galilaya wakamuone Masihi. Petro akaenda kaburini, na alipofika kaburini hakumkuta Yesu, akaenda kwa wenzie waliambiwa tunaenda Galilaya, nendeni Galilaya. Petro akawaambia, mimi naenda zangu kuvua samaki huko Galilaya, siendi, sitaki tena haya maisha. Kwa nini sitaki? Nimepoteza muda wangu mwingi, nimehangaika sana nikiamini huyu ndiye Masihi, na nikienda Galilaya nikamkose na kuwaje? Jina la Bwana lipewe sifa. Naenda zangu kuvua. Ehe.
Nao wanafunzi wakamwambia,
Na wanafunzi wake wakamwambia, wanafunzi wa Yesu wakamwambia, waliokuwa nyuma ya Petro wakamwambia,
sisi nasi tutakwenda nawe.
na sisi tutaenda na wewe kuvua samaki. Biashara ya kwenda Galilaya hatutaki tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unaona walipokuwa wamefika, walikuwa wamekata tamaa na hawataki tena kusikiliza habari za Yesu. Sijui kama uliwahi kufika hapo mpendwa, mahala ambapo umechanganyikiwa na hautaki tena kusikiliza habari za wokovu. Na wapo wengi kwenye njia hii ya Ukristo wamefika hapo, au kwa kufikishwa na Mungu mwenyewe au kwa kufikishwa na manabii na wahubiri matapeli. Kuna watu wamedhulumiwa vitu vyao, wakiambiwa mkipanda mbegu mtavuna vingi, wakapanda viwanja, wakapanda mashamba, wakapanda mahali zao, wakapanda fedha zao, na wengine wakaenda mbali zaidi wakapanda mpaka na ndoa zao. Lakini nyinyi mitume na manabii, Mungu anawaona. Wakapanda kila kitu na mwisho wakajikuta hawana kitu chochote, ni malofa, ni mafukara wa kutupwa. Lakini mioyo yao ilikuwa inakusudia kumtolea Mungu. Hao ni tofauti na hawa wakina Petro. Wakina Petro hawakuwa na mhubiri tapeli. Wakina Petro hawakuwa na mhubiri muongo. Jina la Bwana lipewe sifa. Walikuwa na mhubiri wa kweli, walikuwa na Mungu wa wahubiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakajikuta wamefikia mahala pa kuvunjika moyo, mahala pa kukata tamaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ashukuriwe Mungu, walikuwa wanakata tamaa kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Vipi hawa ambao wamekata tamaa kwa sababu ya hawa matapeli?
Itahitaji neema ya Mungu wao kurudi njiani.
Ya, kweli.
Mungu abariki. Na nyinyi mnao watapeli, nyinyi ambao mmewatenda yasiyofaa, mtajibu siku moja.
Amen.
Mtatamani kuzirudisha na kuzitapika hizo mali mlizowadhulumu, hazitatapikika wapendwa.
Ya, hiyo ni kweli.
Mtatamani kunywa maji kwa karai, hayatanyweka.
Ya, hiyo ni kweli.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu gani? Mungu anauchukia udhalimu.
Ya.
Na kila pando apandalo mtu hilo ndilo atakalovuna. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama mliona njia nzuri ya kupata heshima ni kuwauzia watu udongo, kuwauzia watu mafuta na chumvi na maji, ili nyinyi muwe maarufu na wa matajiri kwenye dunia hii. Sikilizeni, upo wakati Bwana mwenyewe atashuka na ujira mkononi, atamlipa kila mmoja sawa na matendo yake. Ni heri mngetubu sasa na kumrudia Kristo. Basi kulikuwa kuna wengine wawili ambao wao hawakwenda Galilaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu alikuwa ni Kleopa na mwenzie. Kleopa na mwenzie wao, inasemwa na wanahistoria kwamba walikuwa ni kabla hawajakutana na Yesu, jina la Bwana lipewe sifa, walikuwa ni mafundi ujenzi, walikuwa ni mafundi uhashi, walikuwa ni waashi, wajenzi wa nyumba. Kwa hiyo walivyokutana na Yesu, na wao wakatelekeza ujenzi, wakaachana na mambo ya vibarua ya kusomba zege, wakaamua kuandamana na Yesu. Sasa sekeseke la Yesu kuuawa likawakuta na wao huko wakiwa na Yesu miaka mingi, wameachana na kazi za ujenzi. Sasa na habari inakuja kwamba Yesu amefufuka na wao wapo. Nasema walikuwepo, utaiona huko mbele ya mwendo walipokutana na mtu mmoja, walimwambia miongoni mwa wanawake fulani miongoni mwetu wametujulisha kwamba huyu Yesu amefufuka, wakiwa wamechanganyikiwa. Mungu abariki. Sasa Kleopa na mwenzie wao hawakutaka kwenda kwenye uvuvi kwa sababu biashara ya uvuvi hawaifahamu. Kwa hiyo wakakubaliana na mwenzie, bwana, sasa hapa kilichopo twende zetu katafute tena vibarua vya ujenzi. Vinaweza vikapatikana wapi? Kule kwenye mitaa ya kwetu Emau tulikokuwa tunaishi, huko kuna watu watakuwa wanajenga, na huko ndio watu wanatufahamu, watatupa vibarua, twende huko. Kwa hiyo Kleopa na mwenzie ambaye hatajwi jina na maandiko, wao wakageuka, hawakwenda kuvua samaki, wao wakaenda zao kwenye ujenzi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa unaweza ukaangalia hizi kazi zote mbili zinafunua wahubiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Mnajua wavuvi wanafunua wainjilisti, kazi yao ni kuvua watu. Alafu wajenzi wanafunua wahubiri, kujenga nyumba ya Bwana, kujenga kanisa la Mungu, kujenga mioyo ya watu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hawa wakaenda kwenye kazi nyingine ya ujenzi, hawa wakaenda kwenye kazi nyingine ya uvuvi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu twende Luka 24:13.
Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2.
Ndiyo. Ndiyo. Kilikuwa umbali na Yerusalemu kama mwendo wa masaa mawili.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote hayo yote yaliyotukia.
Lakini jina la Bwana lipewe sifa. Yaani kutoka Yerusalemu kwenda Emau ulikuwa ni mwendo wa masaa mawili, ila wao walitembea masaa 6. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini walitembea masaa 6 mwendo wa masaa mawili? Kuna sababu kubwa mbili ambazo tutaziona huko mbele ya mwendo wakati tukisoma. Endelea kusoma kidogo.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Ndiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo wao hawakuzingatia, na hawa nao hawakuzingatia ule ujumbe wa ulioletwa, ile taarifa ya habari hawakuizingatia. Taarifa ya habari ilikuwa inasema waende Galilaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wao wakaenda Emau. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo wakachukua njia makosa. Ujumbe unasema nendeni Galilaya, wao wameenda zao Emau.
Kwa hiyo walikuwa njia makosa.
Amen.
Lakini jambo la kufurahisha ni hili, au la kutia moyo ni hili, pamoja na kwamba walikuwa njia makosa, haleluya, bado walikuwa wanampenda Yesu, bado walikuwa wanaweza kuongelea habari zake, bado walikuwa wanasemezana habari zake. Hilo ndio ningekusii msikilizaji wangu, usiliache. Hata kama umetapeliwa na hao wahubiri matapeli, umeelekezwa njia makosa, usiende kuishi maisha ya ulimwengu, usiende kusema mizaha, usiende kusema siasa na mambo yasiyostahili, bali ongea habari za Yesu, jadili habari za Yesu, tafakari habari za Yesu.
Ya.
Ndivyo walivyokuwa hawa wanafunzi waliokuwa wakielekea Emau.
Amen.
Wao walipokuwa wakienda, walikuwa wanajadiliana habari za Yesu, walikuwa wanaongea habari za Yesu. Haleluya!
Amen.
Na ndipo walipokuwa wakiongea habari hizo, walikuwa wanamfunga Yesu kwenye neno lake. Nasema walikuwa wanamfunga Yesu kwenye neno lake. Naam ndugu, kwenye Mathayo 18:16 Yesu alisema, mkikusanyika wawili au watatu kwa ajili ya neno langu, mimi nitakuwa katikati yenu. Jina Bwana ipewe sifa. Kwa hiyo maadamu walikuwa wawili, koram tayari ilikuwa imetimia. Lilikuwa limebakia jambo moja tu, wao kuongea habari za Yesu. Na walipoongea habari za Yesu, Yesu alilazimika kutekeleza neno lake, kwa sababu alishawaambia mkiwa wawili au watatu mnaongelea habari zangu, mimi nitakuwa katikati yenu. Kwa hiyo Yesu alikuwa amefufuka na anawaona walivyokata tamaa, walivyosambaratika, na akaamua kuwatokea hawa wawili waliokuwa wanaongea habari zake. Endelea kusoma.
Amen. Akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Akaandamana nao. Na hiyo ndio nilikuwa nataka. Aliandamana na wao, yule Yesu ambaye wameishi naye miaka 3 na zaidi, akiwa pamoja na wao, wanaongea naye, lakini macho yao yalikuwa yamefumbwa na wasimjue. Na hofu, watu wengi sana leo wameandamana naye na macho yao yamefumbwa wasimjue. Jina Bwana pewe sifa. Kwa hiyo wakaanza kuongea naye, na walipoendelea kuongea naye, jina Bwana pewe sifa, na mwisho akawauliza. Endelea soma.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Ndio. Mnaongea habari gani hivi mnavyotembea?
Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Ndio.
Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata uyajui yaliyotukia umo siku hizi?
Ndio. Ndio. Je, yaani wewe hujui habari zinazoendelea hapa Yerusalemu? Yaani wewe hujui habari zinazouzwa magazeti hapa Yerusalemu, habari zinazo trend kwenye mitandao, wewe hujui kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yesu, alikuwa mtu maarufu. Hebu endelea kusoma hapo, kuna sifa alimwagia.
Akawauliza, mambo gani?
Mambo gani?
Wakamwambia, mambo ya Yesu Mnazareti,
Ehe. Mambo ya Yesu wa Nazareti.
aliyekuwa mtu nabii.
Ehe. Mungu abariki. Sasa mwendo wote huo hao wanafunzi walipokuwa na Yesu walimchukulia, baada ya Yesu kuwa amekufa, Mungu abariki, wakabadilisha mawazo yao kwamba hapana, huyu sio yule Kristo. Mungu abariki, huyu ni yule mtu nabii. Jina Bwana pewe sifa. Kwa hiyo wakamshusha hadhi kidogo. Kwa sababu gani? Kristo ni Mungu na Mungu huwa hafi. Sasa wakashindwa kushuhudia kwamba yule Mungu, kwa sababu wangekabwa, wangesema Mungu gani anakufa? Mungu abariki. Masihi gani anakufa? Kwa hiyo wakawa tu waungwana na wanampenda, wakasema tumfanye mtu mzuri yule nabii.
Amen.
Kwa hiyo wakamwambia, wewe umjui yule Yesu nabii, wewe ni mgeni hapa. Ehe.
Aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Ehe. Akasema huyu mtu Yesu wa Nazareti, huyu mtu nabii alikuwa na uwezo na wa kutenda mambo Kuu na kunena mbele za watu wote. Wewe humjui Yesu wewe? Ehe.
Tena jinsi wakuu wa makuhani
Ehe. Sasa ufahamu kwamba kuna wakuu wa makuhani walikuwa wamemchukia yule Yesu.
na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha.
Ndiyo. Umeufahamu hicho kitu kwamba amesulubishwa? Wewe umetokea wapi? Mungu abariki. Endelea.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Sasa Bwana, wakati wanaendelea kumsifia huyu mtu nabii, Mungu abariki, wakaongeza kingine cha nyongeza na wakaonyesha makosa, yani wakaonyesha kwamba walipokosea. Mungu abariki. Wakasema sisi bwana, huyu mtu tulimtegemea kama awe mkombozi wetu.
Amen. Amen.
Sasa maana yake ni kwamba walikuwa wanamwambia huyu mtu ambaye wasiyemjua kwamba yule Yesu yule, sisi tulitarajia yeye ndiye Mungu, kwa sababu Israeli wanaamini mkombozi wao ni Mungu.
Amen.
Maandiko yaliwafundisha kwamba mkombozi wao ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa wakalopoka yaliyokuwa mioyoni mwao ambayo walikuwa wataki watu wengine wayajue, kwamba sisi kwa kiukweli tulimtarajia huyu jamaa awe Mungu wetu, ehe, ila tunaonekana tumefeli.
Ya. Amen. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Ehe, ehe.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Zaidi ya yoyote sasa, baada ya kuwa wamemuua, kinachotuchanganya ubongo mpaka dakika hii tumechanganyikiwa kabisa, hatujui mwelekeo. Mungu abariki. Huyu mtu tumeambiwa habari zake kwamba amefufuka.
Amen.
Eh?
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu
Ndiyo, miongoni yani wanawake wa kwetu walio miongoni mwetu, wanafunzi wenzetu wanawake
walitushutusha,
wametustua sana.
waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Wakatuambia kuna malaika wamewatokea na kuambia huyu Yesu tuliyemuona sisi anakufa, huyu Yesu tuliye baadhi yetu walienda kushuhudia wakamzika, au wanakuja wanatuambia amefufuka.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema.
Alafu kuna kina Petro na wengineo walikimbia wakaenda kaburini, hapo wamekuja wanatuambia
Amen.
kwamba amefufuka. Hii kitu sisi kinatuumiza kichwa, hatuelewi, yani hatuelewi ni nini kinaendelea. Sisi tumeamua kuachana na hizo habari. Sasa hivi tunaenda zetu kutafuta vibarua vya kujenga au mambo ya Yesu sasa yanatukoroga kichwa, yani yanatufanya sisi tuchanganyikiwe. Ehe.
Ila yeye hawakumuona.
Ndiyo.
Akawaambia.
Sasa waliposifikia hapo sasa, yani kuonyesha walivyochanganyikiwa kwamba hao jamaa kuja kuambia amefufuka, tunauliza mmemuona, wanatuambia hawakumuona. Mzingatie jambo hili, wanaongea habari za Yesu, wanamsimulia vile ambavyo walikuwa wamemchukulia moyoni, na yeye yuko hapo pembeni, ndiye wanayeongea naye, lakini hawamjui. Ehe, ndiyo.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
Nyinyi msiofahamu, wenye mioyo mizito, jina la Bwana lipewe sifa. Shutuma hiyo hiyo inafaa kuyarudia makanisa leo, kuwarudia wengi sana wanaoitwa Wakristo leo.
Amen.
Shutuma ipi, Patrick? Ya kutokuamini yote yaliyosemwa na manabii.
Ya semwa na manabii. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kama tungeamini yote yaliyosemwa na manabii, tungejua kwamba utimilifu wa yote yaliyosemwa na manabii unaishia kwa Kristo.
Amen.
Kristo ndio utimilifu wa manabii wote, na kama Kristo ndio utimilifu wa manabii wote na unabii wote, basi tukubali kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa unabii wote na manabii wote. Na kama yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa unabii wote, tusingekuwa na shaka yoyote kujua kwamba Yesu Kristo ndiye Alfa, Yesu Kristo ndiye Omega. Na kama tungejua Yesu Kristo ndiyo Alfa na Yesu Kristo ndiye Omega, yani mwanzo na mwisho, basi tungejua Yesu Kristo ndiye Jehova.
Yeah.
Kwa nini, Patrick? Isaya 46 inasema hivyo. Isome tu haraka haraka mstari wa 4. Isaya 46 mstari wa 4, alafu tutarudi kwa huyu jamaa.
Amen. Isaya 46 mstari wa 4 tasoma.
Ndiyo. Ehe.
Anasema
Ndiyo.
na hatua na hata uzee wenu mimi ndiye. Isaya 46.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ngoja niangalie mwenyewe. Au ni 44:6 ni 44:6.
Yeah, ndio.
Yes. Twende.
44:6 nasema Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi
Ehe. Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako. Sikiliza. Inasema Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako.
mfalme wa Israeli.
Na wale watu waliokuwa wakielekea Emau walimwambia huyu mtu asiyemjua kwamba tulitegemea huyu ndiye awe mkombozi wa Israeli. Mungu abariki. Kwa maneno mengine walikuwa wanamwambia tulitegemea huyu ndiye awe Jehova, huyu ndiye awe Bwana. Ehe, endelea.
Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Ndiyo. Bwana wa majeshi asema hivi, yeye ni wa kwanza, ndiyo. Yaani huyo Jehova, huyo Bwana aliye mkombozi, yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho, na zaidi ya yeye hapana mkombozi. Sasa niwaulizeni Wakristo wenzangu, kama Yesu Kristo ndiye mkombozi, baba yake ni nani? Mungu abariki, kwa sababu tunajua huyu anayesema hapa Bwana mkombozi wa Israeli, tunajua ndiye baba wa Yesu. Sasa kama Yesu ni mkombozi na baba yake ni mkombozi, tunakuwa na wakombozi wawili. Ili andiko litakuwa limekosea. Lakini ile andiko nasema huyu Jehova ndiye Alfa na Omega, ndiyo mwanzo na mwisho.
Na Omega
Na kitabu cha Ufunuo kinatuambia Yesu Kristo ndiye mwanzo na mwisho.
na mwisho.
Sasa tuna mwanzo na mwisho wa ngapi? Kwa nini kuna mkanganyiko? Sababu ni ile ile, kutokuamini yote yaliyosemwa na manabii.
Kuamini. Amen.
Sasa hebu turudi kwa yule mtu waliyekutana naye. Sasa hapa Demi, inabidi ukae na Biblia yako sawa sawa, kwa sababu tutakimbia na maandiko, andiko kwa andiko. Mungu abariki.
Ndio.
Huku muda mwingi nimeongea mimi, sasa nataka yaongee maandiko. Mungu abariki. Basi maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka 27 mstari wa 7, yule mtu alianza kuwaambia hawa watu habari za Yesu, yani Yesu mwenyewe akiongea habari zake mwenyewe. Maandiko yanasema baada ya kuwashutumu kwamba kwa nini hawaamini manabii na yote yaliyosemwa na manabii, alianza kuwaelezea habari za Yesu kuanzia tangu Musa.
Amen.
Umesoma tena?
Luka 24 mstari wa 27.
Ehe.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote,
Akaanza kutokea Musa, yani alianza na Musa na akachukua manabii wote,
akawaeleza katika maandiko yote
akawaeleza katika maandiko yote
mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
yaliyomuhusu Yesu mwenyewe. Sasa sikiliza, maadamu alianzia kwa Musa, jina Bwana pe sifa.
Amen.
Hebu turudi kwa Musa, tumuulize Musa aliwahi kumsema huyu mtu kama nani? Kumbuka hawa watu walisema, hawa Kleopa na mwenzie walisema huyu Yesu ni mtu nabii, ni mtu.
Yeah. Nabii.
Unajua walikuwa hawajatoka kwenye maandiko, walikuwa sawa kwenye maandiko, ila walikuwa wamempunguzia sifa zilizo kwenye maandiko huyu Yesu.
Yes.
Kwa hakika Yesu alikuwa ni mtu nabii. Huenda haya ndiyo yule mtu alikuwa anawaambia wanafunzi hawa wa Yesu waliokuwa wamechanganyikiwa kwamba ni kweli hamjakosea, Yesu alikuwa ni mtu nabii, kwa sababu Musa alimsema kwenye Kumbukumbu la Torati 15, 18, 15. Sema twende.
Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi.
Ehe, msikilizeni yeye.
Msikilizeni yeye.
Jina Bwana ipe sifa. Kwa maneno mengine alikuwa anawaambia atakapokuja huyu Yesu, huyo nabii Yesu, biashara ya kumsikiliza Musa imeishia hapo. Msimfuate tena Musa, mfuateni Yesu. Jina Bwana ipe sifa. Kwa hiyo hapo kuna mengi sana naamini Yesu aliwaambia. Kwa nini Mafarisayo walimuua Yesu? Ni kwa sababu hawakuzingatia maandiko hayo ya Musa.
Amen.
Badala ya kumsikiliza Yesu, wao waliendelea kuitazama Torati.
Yeah.
Wakati huu ulikuwa ni wakati wa neema.
Amen.
Nataka nikuhakikishie mtu yoyote atakaye kuelekeza kwenye kuiangalia Torati wakati upo kwenye neema, huyo mtu anakusudia uwe muuaji wa Yesu Kristo kama walivyofanya Mafarisayo na Masadukayo.
Torati. Yeah. Amen.
Jina Bwana pewe sifa. Baada ya neema, maandiko yanasema unapaswa umsikilize Yesu. Na je, hivyo sivyo sauti kutoka mbinguni ilivyosema kwenye ule mlima wa kugeuza sura kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa kukaa ndani yake, msikilizeni yeye. Jina Bwana pewe sifa. Kama hivyo ndivyo, basi unapaswa umsikilize yeye.
Amen.
Na hao wanafunzi walipaswa kuisikiliza sauti yake ile walioletewa na wanawake kwamba twende Galilaya. Lakini pia Yesu alikuwa amewaambia atafufuka. Jina Bwana pewe sifa. Basi lakini kweli huyu Yesu alikuwa anafanana na Musa, kwa sababu Musa alisema kwamba huyo nabii atakayekuja anapaswa afanane na yeye. Kwa sababu nani alisema hivyo? Alisema Bwana Mungu wenu atawainukisheni nabii kama mimi. Sasa tuangalie Yesu alikuwa anafanana na Musa, maandiko yanatupa majibu. Sasa sikiliza, mtakumbuka vizuri kuokoa wakati, sasa hatusoma yote. Yesu wakati anazaliwa ilikuwa imetolewa amri ya kuuliwa watoto wa kiume. Hiyo ni sawa sawa. Na Musa naye wakati anazaliwa ilikuwa imetolewa amri ya kuuliwa watoto wa kiume. Kwa hiyo kwenye hilo Yesu na Musa walifanana. Jina Bwana pewe sifa. Na maandiko yanatuonyesha kwamba wakati hiyo amri ya kuua watoto wa kiume imetolewa, Musa alifichwa Misri kwenye jumba la kifalme, sivyo? Na wakati amri ya watoto wa kiume kuuawa imetolewa na Herode, Yesu pia alifichwa Misri. Jina Bwana ipewe sifa. Aha, lakini tuongezee jambo jingine kwenye Torati 9:9 mpaka 11. Isome hiyo haraka haraka kama utakuwa umefikia.
Na hapo nilipokwea mlimani
Huyo ni Musa anaongea na wanafunzi wake au mkutano wa Israeli, anawakumbusha
kwenda kuzipokea mbao za mawe,
kwamba alipanda mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
nazo ni mbao za agano
na hizo mbao zilikuwa ni agano.
Bwana alilofanya nanyi.
Ndiyo.
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
Musa alipopanda kule mlimani kwenda kuchukua zile mbao, alikaa kule siku 40 usiku na mchana.
sikula chakula wala kunywa maji.
Akiwa huko mlimani, Musa hakula chakula kwa siku 40 wala kunywa maji kwa siku 40. Hivyo ni sawasawa. Na Yesu naye baada ya kubatizwa kwenye mto Jordani alipanda mlimani, tunajua, akakaa huko siku 40 bila kula. Kwa hiyo hilo Musa na Yesu wanafanana. Mungu abariki. Kwa hiyo Musa alipotoka huko mlimani alikuja na sheria: usiibe, usiue, usiabudu miungu na kadhalika, sivyo? Yesu na yeye alipotoka mlimani alikuja na sheria, sheria zinazorekebisha sheria za Musa.
Ya kweli.
Nasema hivyo ndivyo ilivyo. Some pamoja Mathayo sura ya 5 mstari wa 21, 22, alafu utarukia 27 na kadhalika.
Sawa. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa wasiue.
Huyo ni Yesu ameshuka. Kumbuka alipanda sura ya 4 ya Mathayo, sivyo?
Amen.
Sura ya 5 alikuwa ameshuka.
Sura 5 kushuka. Amen.
Soma Biblia yako kwa makini utaona.
Ya.
Na aliposhuka ndipo alipoanza kuhubiri.
Amen.
Jina Bwana pewe sifa. Ndio mahubiri yake yalianza. Sasa akaja na amri. Inasemaje?
Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa
Mmesikia watu wa kale walivyowaambieni?
usiue,
Yaani mmesikia Musa na Torati yake walivyowaambia usiue,
na mtu akiua itampasa hukumu.
na mtu yeyote akiua itampasa hukumu.
Bali mimi nawaambieni.
Ila Yesu anasema, yule ambaye Musa alisema msikilizeni, anasema nini?
Amen. Amen. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira
Yeyote atakayemwonea ndugu yake hasira, huyo ni muuaji kama wauaji wengine.
itampasa hukumu.
Endelea, uko ngapi?
Niko hapa 22.
Nenda 27.
27. Okay, anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Huyo ni Yesu anarekebisha sheria za Musa, anazifanya upya. Yule Musa ambaye alisema msikizeni yeye. Kwani nimekuja hapa kuonyesha kwamba Musa alikuwa ni mtoa sheria na Yesu alikuwa ni mtoa sheria. Kwa hiyo Yesu na Musa kwenye hili wanafanana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tungeweza kuongelea hapo Musa na Yesu wakifanana kwa muda, Hata kipindi kisingetutosha. Hebu tupunguze mwendo tuokoe. Yule mtu sasa akawaambia, mnaona Musa na Yesu hapa wanafanana, lakini mlisema kwamba yule alikuwa ni mtu nabii. Nataka kukubaliana na nyinyi kwamba alikuwa ni mtu nabii kwa ajili ya haya, ila alikuwa ni zaidi ya nabii. Huyo mtu alikuwa ni Jehova. Wakasema hebu fafanua hiyo vizuri, kwa sababu hiyo hata sisi tuliwahi kuhisi hivyo, lakini tukajikuta tumekosea. Hebu fafanua hiyo vizuri, huyu mtu alikuwaje Jehova? Huyu Yesu alikuwaje Jehova? Akasema mnashangaa tu kwa sababu alikuwa amevaa mwili na alikuwa ni mtu katikati yenu, anakula pamoja na nyinyi. Ndio linalowashangaza kwamba Jehova aliye mkuu sana aliwezaje kushuka na kuwa mtu wa aina hiyo? Akasema huyu Jehova aliwahi kushuka Mwanzo 18 na akala ugali na Ibrahimu, na aliposhuka alikuwa ni mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na alikuwa na mavumbi miguuni, ametembea kwenye njia ya mavumbi na amechoka. Ibrahimu akamwona amechoka, akamwambia apumzike, na akamletea maji, akanawa miguu, akaleta ugali, wakala pamoja. Hiyo tena kusoma mwenyewe kwenye Mwanzo 18 utaona Jehova alikula ugali nyumbani kwa Ibrahimu. Sio tu ugali peke yake, alikula na nyama ya ng'ombe. Kwa maneno mengine, Yehova alikula viumbe vyake. Sasa inaweza ikawachanganya na kuwakoroga, hasa wale rafiki zangu wanaitwa mashahidi wa Jehova. Lakini mkatae ndio na mkubali ndio. Jehova alikula ugali na akala nyama na akanywa maziwa na siagi.
Ndani.
Jehova. Na akiwepo duniani tena alipovaa mwili mara ya pili, mnajua Jehova alikula ugali na akala samaki wa kuchoma.
Yeah.
Alikula viumbe vyake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyo ndiye Jehova mimi naye muabudu. Sasa sijui wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay, tuokoe wakati tusonge mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo basi wakasema sasa tunaanza, yani huenda ni Kleopa akamwambia sasa naanza kukuelewa. Kwa hakika yule jamaa aliyokuwa akiyafanya ni sawa tu na Jehova. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu endelea kutusimulia unavyomfahamu huyu Yesu. Hebu tuambie, unaonekana wewe unamjua Mnazareti vizuri, ingawa hatujawahi kukuona kwenye mikutano yetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo inaonekana unamjua vizuri. Akasema okay, ngoja niendelee. Baada mmenipa fursa ya kuongea, ngoja niendelee kuongea. Akawauliza, hivi mliwahi kusoma kitabu cha Zakaria kinavyomsema kuhusu Masihi? Akasema Zakaria, hebu tusaidie, nasema nini? Hebu twende pamoja kwenye sura ya 11 mstari wa 12 mpaka 13.
Amen. Nikawaambia mkiona vema nipeni ujira wangu, kama sivyo msinipe.
Sasa alipofika hapo, nadhani Kleopa akamwambia subiri, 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 nimejua sasa. Kumbe ndio maana yule barazaruli Yuda alimuuza kwa vipande 30. Kwa hiyo ina maana Yuda alikuwa akitimiza hii Zakaria 11:13. Hebu ngoja tumalizie kusoma, utaelewa mwenyewe.
Amen. Amen. Basi wakampimia vipande 30 vya fedha kuwa ndio ujira wangu.
Kuwa ndio jina lake. 10 na ngapi? 10 na ngapi tumefika?
13. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kama kizuri hicho kilichotiwa.
Ndio.
Anarudia tena. Kisha Bwana akaniambia, mtupie mfinyanzi kima kizuri hicho kilichotiwa kima na watu hawa.
Kima kizuri. Kwa hiyo alipowaambia hiyo wasema aya, waliposoma hilo andiko wasema aya, kumbe ndio maana Yuda hata zile hela hakuchukua, zilienda zikatupwa huko, zikanunua shamba la mfinyanzi kwa ajili ya kuzikia. Kwa hiyo imetimiza maandiko. Kwa hiyo kwa maneno mengine mioyo yao ikaanza kufurahi. Akamwambia amsishie hapo, hebu twende Zaburi ya 41 mstari wa 9.
Amen.
Twende ndio.
41:9 anasema
Kimbia, muda umeshatuishia.
msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
Ndio. Ndio. Endelea.
Lakini wewe Bwana unifadhili.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo akawaambia, mnajua yule Yuda alikuwa ni msiri wa Yesu na Yesu alimtumainia, lakini huyo ndiye alienda kumsaliti. Kwa hiyo kwa nini Yuda alifanya hivyo?
Amen.
Bwana alishaisema kwenye Zaburi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wakaona maandiko yanatimia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akawaambia basi, hebu turudi kwenye Zakaria 13. Sasa kwa nini alirudisha kwenye Zakaria 13?
Alirudisha kwenye Zakaria 13 kuwatia moyo. Kwa sababu kuwatia moyo kivipi? Kwamba hata huko kutawanyika kwao, hata huko kutokutii kwao maandiko, hata huko kukataa kwenda Galilaya na kwenda Emau, Bwana alikuwa amekuona na akakuandikia maandiko mara fulani kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa.
Amen. Zakaria 13:7. Amka e upanga.
Anasema amka e upanga
juu ya mchungaji wangu, na juu ya mtu aliye mwenzangu, hasema Bwana wa majeshi.
juu ya mchungaji wangu ndiyo, Ndiyo.
Mpige mchungaji, nao kondoo watatawanyika.
mpige mchungaji, Nao kondoo watatawanyika. Kwa hiyo kwa maneno mengine akaanza kuambia hata msife moyo wapendwa. Yani wakati anawasimulia hivi walishaanza kugundua tena wamekosea jambo jingine, kwamba hatukusikiliza yale maelekezo, kumbe tungeenda Galilaya tungemuona. Mungu abariki.
Amen.
Labda akasema na huu uchovu tulionao sasa hivi, ila ngoja tupumzike, kesho tutaenda Galilaya, Mungu akipenda. Kwa hiyo wakiwa hapo wanajuta kukosea, ndiye akawasomea ili andiko, akasema ilipaswa iwe hivyo, kwa sababu maandiko yalisema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Amen.
Kwa hiyo msiofu, hii imetimiza maandiko.
Amen.
Yeye aliwaambia mwende Galilaya, nyinyi hamkwenda Galilaya, mmekwenda Emau, lakini hata hivyo bado liko tumaini. Sasa mnaweza mkajikusanya. Sasa tunaokoa wakati. Mungu abariki. Kwa hiyo akasema kuna mengi tungeweza kuongea hapa hebu, lakini kwa sababu muda umeshatuishia, hebu tuachane na hayo. Wakati wanaongea hayo, na wao pia muda ulikuwa umewaishia. Jina Bwana lipewe sifa. Jua, maandiko yanasema jua lilikuwa linaenda kuzama wakati wa jioni. Lakini kwa nini ilikuwa ni wakati wa jioni? Lilikuwa pia ni suala la unabii. Unabii upi? Maandiko yalisema wakati wa jioni itakuwepo nuru.
Amen.
Kumbuka tangu Yesu anakufa pale msalabani, jina la Bwana lipewe sifa. Yesu anavuliwa nguo, anapigwa. Kwa wanafunzi mioyo yao ilikuwa gizani, ilikuwa imepoteza matumaini. Ila wakati wa jioni, siku ya tatu, wakati wa jioni, jina la Bwana lipewe sifa, ndipo nuru kwao ikaangaza mioyoni mwao, na mioyo yao kwa mara ya kwanza tangu Yesu amekufa, maandiko yanasema ikawaka kwa furaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndipo wakamwambia Bwana, usiku umeingia, karibu nyumbani. Jina la Bwana lipewe sifa. Hilo ndio jambo la busara walifanya, na wewe usiufanye hivyo mpendwa.
Amen.
Mkaribishe moyoni mwako, mkaribishe nyumbani mwako, atakupa mengi zaidi, atakufunulia mengi zaidi. Ndipo basi akawaambia, mimi nataka kwenda zangu hivi. Ilikuwa kama vile anakataa. Mungu abariki. Wakamwambia hapana, ingia ndani, ingia ndani. Na walipomwambia ingia ndani, ndipo basi alipoingia ndani, Yesu alifanya jambo ambalo hilo alikuwa amelifanya mara kadha kwao, na alikuwa amelifanya muda mfupi kabla ya kusulubiwa. Alichukua mkate na akaumega. Haleluya! Alipoumega, maandiko yanasema wakamtambua, macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua. Haleluya! Itahitaji tena wakati mwingine Mungu afanye jambo fulani ambalo kwa hilo wewe utamtambua, lakini hatolifanya mpendwa mpaka umkaribishe nyumbani kwako. Sasa unamkaribishaje? Mungu abariki. Maandiko yalisema kwenye Matendo ya Mitume haraka haraka. Mungu abariki. Tufanyeje ndugu zetu? Kuna watu waliokuwa wamemkaribisha na wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu na wana Roho Mtakatifu tayari. Ndipo basi wakiwa na huyo Roho Mtakatifu, maana yake walikuwa wana Kristo ndani yao, walikuwa wamemkaribisha Kristo ndani yao, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio Kristo. Kwa hiyo watu walipoona wakiwa na Kristo ndani yao, na wao wakataka Kristo awe ndani yao. Na huenda ndio shauku yako mpendwa, unataka Kristo awe ndani yako, unataka kumkaribisha. Njia ni hii hapo.
Wakawauliza waliokuwa na Roho Mtakatifu, tutendeje? Soma mpendwa.
Matendo 2:37 na 38.
Ehe.
Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao,
Huenda na wewe kama ulivyosikia haya umechoma moyo wako.
wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakamwaoji Petro na mitume wengine, tufanye namna gani ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja,
kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
ndiyo mpate ondoleo la dhambi zenu, na nyinyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unataka kumkaribisha, njia ni hii: tubu kwamba ulikosea, ulifuata mafundisho yasiyofaa, alafu ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na yeye atakuja ndani yako. Akikaa ndani yako atakumegea mkate kila siku, na kadri atakapokuwa akikumegea mkate, macho yako yatafumbuka kila siku, na utamjua vizuri zaidi kuliko vile ulivyowahi kuwa umemjua. Na muda umetuishia. Hebu tuombe. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, naamini kuna waliosikiliza na sasa wanakukaribisha. Hebu wape maungamo sahihi kama yale ulioungama mbele ya Ponsio Pilato.
Amina Bwana. Amen Bwana.
Hebu jalia neema yako Bwana isiwaache, wakupokee wewe.
Ndiyo Bwana.
Huenda wamepita njia makosa kama wale wanafunzi wa Emau walivyopita njia makosa. Sasa Mungu warejeshe tena katika njia sahihi, wafanye wageuke na warudi Emau, warudi Yerusalemu Bwana, na waelekee Galilaya, kama ambavyo tu Bwana wale wanafunzi walivyogeuka na kurudi katika njia sahihi.
Amen.
Na hawa tena watoe katika roho za kimadhehebu, roho za kutokuamini, warudi katika njia sahihi.
Amina Bwana.
Waponye wagonjwa, wainue walioanguka Bwana. Nasi Bwana tunajikabidhi mikononi mwako, tusije tukaingia katika hatia ya kuelekea njia ya makosa ya kuwahubiri wengine na sisi tukawa kupotea.
Ya kweli Bwana. Hiyo ni kweli.
Tujalie Mfalme kwamba tutadumu kwenye neno lako. Baba, sifa na utukufu vikurudie wewe, tunapoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Msikilizaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo.